Huko mkoani Morogoro ambapo polisi mkoani humo inawashikilia wakazi watatu wa Mgeta wilayani Kilombero katika mkoa wa Morogoro kwa tuhuma za kujihusisha na uvunjifu wa kituo kidogo cha polisi Mgeta na kuiba baadhi ya vielelezo vya jeshi hilo pamoja na bunduki aina ya SMG yenye risasi 30. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi wa polisi Leonard Paul amewataja watuhumiwa wanaoshikiliwa na jeshi hilo kuwa ni pamoja na Ramadhani Shewele mwenye umri wa miaka 20, Hamis Ahmed mwenye miaka 45 na Ignas Shewele mwenye umri wa miaka 34. Watuhumiwa hao wanadaiwa kuwa walishirikiana katika kutenda uhalifu huo. Taarifa zaidi kutoka Morogoro na mwandishi wetu Jackson Monela.
Kuiba baadhi ya vielelezo ambavyo ni jenereta, redio aina ya sabufa na betri moja na viti vinne.
Matukio na vitendo vya uhalifu vimeendelea kufanyika katika baadhi ya maeneo mkoani Morogoro, licha ya jeshi la polisi mkoani hapa kujitahidi katika kukabiliana nayo. Juhudi za kukabiliana na matukio hayo ndizo zilizopelekea jeshi la polisi mkoani hapa kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa waliojihusisha na uvunjifu wa kituo cha polisi Mgeta na kuiba baadhi ya vielelezo vya jeshi hilo.
Kimsingi tumefuatilia kwa pamoja na kufanikiwa kupata hiyo bunduki ambayo nayo iliibiwa ilikuwa kwenye chumba hicho, ambayo ni SMG kama mnavyoiona hiyo. Ilikuwa na risasi zake 30. Tumekamata hadi sasa watuhumiwa watatu.
Kamanda Paul amesema bado jeshi hilo linamtafuta mtuhumiwa mmoja aliyejulikana kwa jina la Emmanuel Shelewe ambaye yeye alifanikiwa kutoroka.
Sasa bado tunamtafuta mtuhumiwa mmoja ambaye anaitwa Emmanuel Shewele. Sasa tunahisi kwamba huenda alituona wakati tunafuatilia na akakimbia, lakini tunaamini tutampata kwa sababu kwanza ana kesi mahakamani.
Kamanda wa polisi mkoani hapa amesema wanaendelea na upelelezi na pindi ushahidi utakapokamilika watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani. Jackson Monela, Star TV, Morogoro.